Karibuni sana katika YouTube channel pendwa ya Achuzi Mapenzi. Darasa letu ni kwa ajili ya wakubwa peke yake. Kama wewe ukiona kwamba huhusiki, basi ni vyema usiangalie hii video. Leo nitakwenda kuzungumzia jinsi ya kukisugua vizuri kisimi ama kinembe cha mwanamke. Kwa wanaume ambao hamjui na wanawake ambao hamfahamu ni vipi ambavyo unaweza kusuguliwa hiyo sehemu, basi ni vizuri ukanisikiliza ili uweze kujifunza pamoja nami. Kitu cha kwanza kwa mwanaume unachohitaji kumfanyia mpenzi wako ili kumsugua vizuri hilo eneo, unachotakiwa wewe kukifanya ni maandalizi. Muandae mpenzi wako vizuri kabisa. Na wewe mwanamke unatakiwa kuwa msafi muda wote, kwa sababu mwanaume anapokuhitaji itakuwa ni rahisi kuandaa vizuri. Nikizungumzia maandalizi, inatakiwa mwanaume ujue ni jinsi gani ya kumshawishi mpenzi wako, kumchezea mpaka apate ile hali ya kupata msisimko, yani hawezi kupata hamu ya kutaka kuendelea kufanyiwa hicho kitu. Kwa hiyo maandalizi ni kitu muhimu sana kwa mpenzi wako. Lakini pia kitu kingine ambacho unachotakiwa kukifanya mwanamke ni kama nilivyozungumza hapo awali, unatakiwa kuwa umejisafisha maeneo yako yote. Sasa basi, mwanaume ukishaona mpenzi wako umemwandaa na yeye ni msafi, unachotakiwa kufanya ni kuchagua. Kuna aina nyingi sana za kusugua kinembe au kisimi cha mwanamke wako. Unaweza kusugua kwa kutumia ubao wako au kutumia vidole, lakini pia unaweza kutumia ulimi ama lips zako. Kwa hiyo sasa wewe hapo utachagua mwenyewe ni njia ipi ambayo unaweza ukaitumia. Tukianza na vidole, unahakikisha kwanza mpenzi wako amelala kifo cha mende, amerelax, afu kisha amenyanyua miguu yake. Hii itakuwa poa kabisa. Mwanamke unachotakiwa kufanya ni kurelax, usijikaze wala usijitutumue. Unachotakiwa sasa mwanaume, kama unatumia vidole, unatakiwa ujue ni namna ya kusugua lile eneo kwa kutumia vidole. Hakikisha kucha zako zisiwe ndefu. Hii itakusaidia sana. Na njia nyingine unaweza kutumia ulimi ama lips zako, kama ambavyo nimekwisha zungumza katika madarasa yangu ya hapo awali. Natumaini itakuwa mmenielewa, kwa maana kwamba unaanza taratibu kwa kuzungusha ulimi wako katika lile eneo. Kwa hiyo utakapokuwa unasugua lile eneo, mwanamke hata kama awe vipi, basi atakuwa anakwenda kupata msisimko. Ni eneo ambalo mwanamke hawezi kujikaza. Utaona mwanamke ana move, mwanamke anatetemeka, anaanza kujikunja kunja. Hapo mwanaume usiogope, kwa sababu zile ni ishara ya kwamba mwanamke anapata raha. Njia nyingine ni kwamba unaweza ukatumia uboo wako. Nikizungumzia uboo wako, maana yake ni kwamba utakuwa unatumia ile njia ya kuonja onja ama unagusagusa kwa kutumia kichwa cha uboo wako kwa kusugua lile eneo, alafu kisha utakuwa unaingiza uboo wako kwa ndani, una pump kwa sekunde 5 au kwa sekunde unazozijua mwenyewe, ili mradi usifike katika dakika. Alafu kisha unachomoa uboo wako na kuendelea kusugua pale juu. Kama utaona kwamba mwanamke wako ni mkavu, basi endelea kumpatia maandalizi ili majimaji yale yaweze kutoka. Kama ukiona kwamba kadri unavyomfanyia maandalizi majimaji hayatoki, basi mwanamke wako atakuwa ana tatizo. Njia nyingine ni ya kutumia ulimi au kutumia lipsi zako. Hii ni njia ambayo inawafanya kwamba wanawake huwa mara nyingi wanafikia kileleni haraka. Utakuta kwamba mwanamke anatetemeka, mwanamke anajikunja kunja, anatoa miguno na kutoa zile sauti zote za mahaba. Kama utaweza Sugua vizuri hilo eneo. Natumaini utakuwa umeelewa. Kwa hiyo ni wakati wako kuona kwamba ni njia ipi ambayo unaweza kuchagua ili kuweza kusugua vizuri kisimi cha mpenzi wako. Kwa leo naomba niishie hapo. Endelea kuangalia video zetu, comment, like na share na wengine. Bye.